Na Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nina kila sababu ya kukushukuru Mungu kwa kibali ambacho umekiachilia tena mimi kuwepo mahali hapa. Ni kwa neema yako Yesu na uweza wako, sio kwa akili zangu wala kwa fahamu zangu Yesu. Ni wewe tu umeniwezesha kufika mahali hapa Yehova. Asante kwa uweza wako Yesu. Asante Roho Mtakatifu, naomba ukanitumie kama upendavyo. Kamata fahamu zangu, akili zangu na mawazo yangu kwa ajili ya ujumbe wako utakaowaambia wanao siku hii ya leo Yehova. Sina lugha ya kusema mbele yao Yehova, lakini wewe Roho Mtakatifu ukinifundisha, wanao watausikia ujumbe na watauelewa zaidi sana. Mfalme, naomba fungua fahamu zao, akili zao na mawazo yao, ili wakapate kwenda kuliishi neno hili nitakaloenda kulifundisha. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni majira mengine tena Mungu ametupa kibali cha sisi kuwepo mahali hapa, sio kwa akili zetu wala kwa fahamu zetu, ila ni kwa neema yake tu. Amina, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunalo neno letu la siku ya leo lenye kichwa cha habari kinachosema jinsi ulivyo kuna sababu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Zaidi sana nikiwakaribisha katika madhabahu ya Mlima Moria ambayo iko inaongozwa na mtumishi wa Mungu mbeba maono, Mtumishi Gideon. Nawe unapofika mahali hapa, mtu wa Mungu, unachokipata mahali hapa huna budi kwenda kumwambia jirani yako ili naye aje aonje mema yaliyoko katika madhabahu ya Mlima Moria. Amina, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linasema jinsi ulivyo kuna sababu. Kuna sababu ya wewe jinsi ulivyo, mwonekano wako, tabia, mwenendo na tabia nyingine ambazo yamkini nyingine umerithi kwa wazazi au kwenye malezi au katika makundi ambayo pengine ulivyotoka, yamkini ulitoka kijijini kuja mjini, kuna makundi ambayo ulikutana nayo ukaishi zile tabia ambazo wanazo na zikasababisha ukaishi tabia ambayo ndio ulionayo kwa sasa. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Yamkini ulikuja ukakutana na tabia ya watu wanaomwishilia Mungu na ukawa na tabia ya kumpenda Mungu, au ulikutana na makundi ambayo mengine ni yenye tabia za mtaani nawe ukajikuta umeishilia mtaani, au malezi ya kulelewa pengine kwenda kwa waganga wa kienyeji au kwenda kuabudu kwenye masale au kwenye mawe au mamokidi, na ukakuwa na ile tabia na ikakufanya ukawa jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Twende tukasome katika kitabu cha Mwanzo 25 mstari wa 28. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona Isaka alimpenda Esau na Rebeka akampenda Yakobo. Tayari hapo wakajenga tabia ya mwonekano tofauti, mtoto wa baba na mtoto wa mama. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Hata nyakati zetu kuna familia ambazo zina malezi ambayo ni ya ubaguzi, kama jinsi Esau alivyokuwa anampenda na kama jinsi Yakobo alivyokuwa anampenda Esau, na mama alikuwa anampenda Yakobo zaidi, baba akawa anampenda Esau. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Haipaswi kuwatenganisha watoto, haipaswi malezi ya upande mmoja. Ukilea watoto katika upande mmoja utasababisha maumivu ya wale watoto baadaye. Kuna nyakati ambazo wewe mzazi hutakuwepo, lakini yale ambayo uliyalea kwa wale watoto yatakuja kusababisha maisha yao yakapita mahali pagumu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Hata tukiendelea kusoma historia ya Esau na Yakobo, walichukiana kwa sababu Yakobo aliiba mbaraka wa Esau, na Esau akawa anawaza ya kwamba baba atakapokufa lazima nitamuoa Yakobo, lakini hakuwa amemwambia mtu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo na jinsi tunavyowalea watoto wetu, tujitahidi kutokuwalea katika malezi ya mabaguzi, kwa sababu utakapokuwa unawabagua watoto utajenga kitu ambacho kitakuja kusababisha madhara ya baadaye, au itakuwa ni mwendelezo wa kurithi, au familia zitakuwa zinajitenga, watakuwa watoto wa baba mkubwa na baba mdogo hawasalimiani kutokana na yale malezi ambayo wazazi wamewalea. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo somo linatufundisha ya kwamba, huu mstari unatufundisha ya kwamba tuwalee watoto Katika upendo, katika kupendana. Hata kama huyu baba unajua kabisa unampenda mtoto mmoja kuliko wengine, au wewe mama unajua kabisa unampenda mtoto mmoja kuliko wengine, usiwaonyeshe. Baki nao kwenye nafsi yako, lakini usiwaonyeshe ya kwamba wewe unampenda fulani kuliko mwingine, kwa sababu utakapokuwa unaonyesha dhahiri kabisa kwamba unampenda mmoja kuliko mwingine, lazima yule ambaye anaona kwamba mimi sipendwi atajenga uadui kwenye moyo wake au kwenye nafsi yake, au atakuwa anajenga kulipiza kisasi, kama jinsi Esau alivyotaka kuja kulipiza kisasi kwa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Hata kama kwenye hii Yakobo kulikuwa na kusudi la Mungu kwamba Yakobo aje awe mkubwa kuliko Esau, kwa sababu alitabiriwa kabisa wakati mama yake akiwa na mimba, aliambiwa kabisa mdogo atamtumikia mkubwa. Lakini isingepaswa mama aonyeshe kabisa kwamba anamjali yule ambaye tayari alishaambiwa ni mdogo atammiliki mkubwa. Alipaswa wale katika malezi ambayo wote watakuwa wanamuelekea Mungu, watakuwa wanaelekea njia ya upendo kwa pamoja. Hata kama Yakobo atakavyokuja kujitenga katika kumtumikia Mungu, isingekuja kutokea ugomvi wa kuibiana mpaka baraka. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo inatupasa watu wa Mungu tuwalee watoto katika njia ambayo inampendeza Mungu. Twende tukasome tena mtu mwingine ambaye malezi yake yalikuwa tofauti tena yakasababisha magomvi katika familia. So, tukasome wote Mwanzo 37 mstari wa 3 na wa 4. Nami namsoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tunaendelea kuangalia madhara ambayo yamesababishwa jinsi ulivyo. Kuna malezi ambayo yalisababisha muonekano wa Yusufu, ambayo ni malezi kutoka kwa baba yake, ambaye aliona ya kwamba kwa vile ni mtoto wa mke aliyekuwa anampenda, akaona bora amlee katika malezi ambayo anampenda kuliko ndugu zake. Na ndugu zake walivyoona yale malezi wakawa wamekasirika. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Na hawakumwambia baba yao kama wamekasirika kwa vile anampenda, lakini wao walijijengea kikundi na wakawa wanamchukia, kwa sababu kila alivyokuwa anawafuata walikuwa wanakasirika. Hata baba yao alivyokuja kutumwa aende akawape ujumbe, awapelekee na chakula, walivyomwona kwa mbali walianza kusemezana kwamba yule mtoto anayependwa, yule bwana ndoto huyo anakuja. Kwa hiyo ikawa ni chukizo kwao na wakamtenda waliomtenda. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Hata kwenye nyakati zetu hizi yako malezi ambayo yamkini ni baba amemlea mtoto katika njia ambayo sio nzuri, na yule mtoto akajua kabisa napendwa, na akawa na wadharau wengine. Yamkini Yusufu hapa hata alikuwa na wadharau ndugu zake, kwa sababu hata katika mavazi wao yeye alikuwa na mavazi mazuri zaidi. Yamkini hata yeye Yusufu aliwachukia ndugu zake, lakini pasipo kuwaonyesha. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani madhara ya kulea watoto kwa mabaguzi yanavyosababisha chuki kwenye mioyo ya watoto, na inakuja kujenga kizazi ambacho kina muonekano ambao haupendezi, haumpendezi Mungu, hauwapendezi wanadamu. Au muonekano wako jinsi ulivyolelewa unaweza ukawa unawapendeza watu au hauwapendezi watu. Mtu wa Mungu, tafakari, mtu wa Mungu. Je, malezi uliolelewa ni malezi ya aina gani? Je, utakapokuwa unapita katikati ya watu unakuwa na muonekano wa aina gani? Watu wanakujadili je wakikuona? Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Muonekano wako mbele za watu ndio utakaosababisha watu wawe wanakujadili wanavyokuona. Je, mtu anaweza akakuona akakupenda au akawa hakupendi kutokana na jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo malezi ambayo tunalelewa na tulilelewa na wazazi wetu ni tofauti kabisa na malezi ambayo yako kwenye nyakati zetu za sasa hivi. Watoto wa sasa hivi, watu wa Mungu, wazazi wenyewe tumewadekeza. Ni vigumu sana nyakati za sasa hivi kumkuta mtoto wa mtu anafanya kosa alafu mchape. Utaleta ugomvi na mzazi. Lakini nakumbuka wakati tulivyokuwa tunakuwa, ukifanya kosa la mzazi yeyote ile anaweza kukuadhibu kwa sababu wewe ni mtoto.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kizazi cha sasa hivi huwezi yale malezi ya design ile huwezi kuyakuta, lakini ingepaswa yale malezi yaendelee ili watoto wao wanakuwa katika hekima na katika kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukasome tena tukaone ni malezi gani tena ambayo yaliendelea kufanya changamoto kwenye maisha ya watu, kwenye maisha ya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Soma nami Mathayo 20 mstari wa 20 hadi 24. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 20, nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno. Akamwambia, wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba. Je, mwaweza kukinywea kikombe nitakachonywea mimi? Wakamwambia, twaweza. Akamwambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii historia hata ukienda kuisoma kwenye Marko 10:35 hadi 40 utapata pia wale vijana nao walienda kwa Yesu kwenda kuomba hichi hichi mama yao alichowaombea. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ni vizuri sana mama alivyofanya kwenda kuwaombea watoto. Yesu awakubali, awape madaraka, awape nafasi katika ufalme wake au katika msafara wake alivyokuwa anahubiria watu, awape nafasi. Pengine wengine mmoja wapo yeye anawaongoza wengine, lakini tukumbuke watu wa Mungu, Mungu ndio anayemchagua mtu atakayekuwa kiongozi kuwaongoza watu, na sio wewe kwenda kujiombea au mzazi aje akuombee upate nafasi. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Hata kama ni kusudi la Mungu, mama huyu alikuwa anawalea watoto wake katika kumpenda Mungu, na yamkini Yesu alivyokuwa anatangaza kwamba naondoka au nitakufa, mama akaona bora awaombee watoto wake nafasi ili hata Yesu atakapokuwa anaondoka, pengine anaondoka na kundi lote, watoto wake mmoja akakae mkono wa kushoto na mwingine mkono wa kulia. Ni vizuri kabisa alivyokuwa anaomba, lakini tutafakari watu wa Mungu. Je, kama Yesu angekubali akawapa nafasi wale watoto wakaongoza wenzao, wale watoto wangesimama katika nafasi kivipi? Wangeongozaje wenzao? Yamkini wangeongoza kwa kiburi, kwa sababu wangesema ni Yesu ameniweka mahali hapa, wewe huwezi kuniambia chochote. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, unapotaka kuongoza au unapotaka Mungu akuchagulie kwenye uongozi wowote, mshirikishe Mungu na sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Muombe Mungu akupe nafasi yeye mwenyewe, na Mungu akikupa nafasi, hakuna mwanadamu atakayeikosoa ile nafasi aseme kwamba wewe hauko kwa usahihi mahali ulipowekwa. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Yesu alikuwa ameshamchagua Petro aendeshe kundi lote, lakini hawa vijana wenyewe wakatamani, hii itakuwa ni tamaa ambayo walitamani wawe na madaraka. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kumbe hii tamaa Yesu alikuwa ameshaiona kwamba sio nzuri. Yamkini wangewaongoza wenzao kwa kuwafanyia chochote wanachotaka. Mimi kwa nafsi yangu ningetamani kama unatamani kumtumikia Mungu katika kuongoza watu, mshirikishe Mungu ili hata kama utakapokuwa unaenda kuwafuata wale watu wakukubali. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Yamkini unaweza ukajichagua wewe mwenyewe na ukawaongoza wale watu, ukawaongoza kwa ugumu kabisa. Kwa sababu gani? Wale watu hawana shirika na wewe. Hawajaambatanishwa na wewe. Kwa sababu gani? Mungu akikuchagua na akakuweka kuwa kiongozi, tayari anakupa mvuto kwa wale watu, anakupa wale watu wanakuelewa, anakupa wale watu wanakupenda, anakupa wale watu, yani kile utakachokuwa unawashirikisha watakuwa shirika na wewe. Lakini kama umejichagua wewe mwenyewe kwenye kuongoza kundi inakuwa ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie jinsi tunavyoongoza wengine, au wewe kama ni kiongozi mahali hapa, yamkini kazini, ofisi yoyote, ni kiongozi kwenye kanisa, Taasisi yoyote ile, yamkini wewe ni kiongozi. Tafakari mtu wa Mungu, umejichagua au umechaguliwa? Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mimi natamani uchaguliwe, kwa sababu ukichaguliwa utakubalika, lakini ukijichagua hutakubalika mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Labda uje uingie katika maombi ya kuomba toba na rehema, ndio labda Mungu akukubali, lakini ukijichagua wewe mwenyewe na kuwaongoza watu wewe mwenyewe, hakuna atakaye kuelewa, kwa sababu huna patano na wale watu. Lakini Mungu atakavyokuchagua utakuwa patano nao. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Nashukuru Mungu kwa sababu Yesu alikataa kuwapa hao watoto nafasi. Angewapa nafasi wangewalea wengine kwa kiburi kikubwa sana, kwa sababu wangejiona wao ndio wenye madaraka, wao ndio wanaopendwa na Yesu, wao ndio waliowekwa mkono wa kuume na wa kushoto. Hakuna mtu wa kuweza kunieleza jambo lolote. Lakini Yesu alivyokataa, na hisi hata yamkini hata walikata tamaa wakaacha. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Hata nyakati zetu hizi tunaona watu wengi ambao mtu alikuwa anatamani labda kuwa kiongozi mahali fulani, anapokataliwa hata na ile kama ni kanisani alikuwa anatamani au kiongozi, anakata tamaa kabisa, anaacha na kanisa kabisa, kisa amenyimwa nafasi ya uongozi. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Wewe ambaye ulikuwa unatamani nafasi ya uongozi kanisani, alafu ukawa umenyimwa, ina maana ulitaka ujichague wewe mwenyewe, sio Mungu akuchague. Lakini Mungu akikuchagua wewe mwenyewe, hata kama ukikataa kuongoza, lazima utafika wakati utaongoza tu, kwa sababu ni Mungu amekupa hiyo karama ndani yako. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, tunapokuwa kwenye nafasi ya uongozi au kwenye nafasi yoyote ile, iwe ni ya familia, wewe ni baba, wewe ni mama, wewe ni mtoto, angalia jinsi unavyoilea ile familia. Angalia madaraka yako, usije ukalea madaraka yakasababisha uchungu kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukahitimishe somo letu na Mithali 22 mstari wa 6. Mithali 22 mstari wa 6. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwalee, Mithali inasema tumlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Tafakari ya mwanzo nilisema kabisa malezi ambayo tunawalea watoto wetu. Na Mithali inatuambia kabisa tuwalee watoto katika njia inayowapasa na hawataiacha hiyo njia. Neno linatufundisha ya kwamba malezi yale utakayomlelea mtoto, kama ni njia itakayomkuwa inamuishilia Mungu, na mtoto wako atakuwa anamuishilia Mungu katika maisha yake. Lakini kama utakuwa unamlea katika malezi ya kuishilia dunia, na mtoto naye ataishilia dunia. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tunaona hata watu ambao waliwalea watoto wao katika malezi ya kuishilia Mungu, mpaka kizazi chao kimeendelea kuwa na mtu anayetoka huko kwenye anayemtumikia Mungu. Hata tukisoma kwenye Biblia akina Daudi, Daudi aliacha uzao ambao uliendelea kuwa mpaka na leo ambao kunatoka uongozi kwenye kizazi cha Daudi, ambapo Sulemani aliendeleza ile kazi. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Nasi tunafundishwa ya kwamba unapokuwa mtumishi au unapokuwa kiongozi au unapokuwa ni mchungaji au ni mhudumu mahali popote pale, baba wa familia, lea familia yako, lea kanisa lako, lea watu wako katika njia ambayo itampendeza Mungu, ili na wenyewe utakapokuwa hata umeondoka uache matunda ambayo yatakuwa yanamshilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo tutakapokuwa tunalea katika njia inayompasa Mungu, watoto hawatakengeuka. Tunaona hata familia ambazo yamkini pengine mama ana tabia ambayo haimpendezi Mungu, labda ni malaya. Unaona hata kizazi chake kinaendelea kuwepo kule kule, watoto watakuwa na tabia ambayo sio nzuri. Kama ni baba alikuwa mwizi, anaweza akazaa na mtoto pia akawa mwizi. Lakini kama baba alikuwa anamtumikia Mungu, na watoto watamtumikia Mungu na wajukuu na vitukuu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Jina lako katika kumuishilia Mungu halitakufa. Lazima jina litaendelea kuishi. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Hata watakuwa wanasema ni mtoto wa fulani yule, yule mchungaji, hata baba yake alikuwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, somo linatufundisha ya kwamba jinsi tulivyo kuna sababu. Kuna sababu ya tabia ambayo ulionayo. Kuna yani tabia, kama ni tabia ya kumpendeza Mungu, kuna waliokulea katika kumpendeza Mungu. Kama ni tabia ambayo ni ya kidunia zaidi, kuna waliokulea katika tabia ya kuishilia dunia. Lakini watu wa Mungu, tumwombe Mungu Atupe hekima yake ili tuwalee watoto wetu, tulee hata kama kuna kundi ambalo umepewa ulilelee katika njia ya kumpendeza Mungu, ili wale watu mwisho wao uwe ni wa kumuishilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukamshukuru Mungu. Baba yangu na Mungu wangu ketie enzini pako, mfalme wa falme, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe wako majira haya Mungu. Ni kweli Mungu, yamkini tuliwalea watoto wetu au makundi ambayo uliyotupa Mungu, tuliwalea ndivyo sivyo Yesu. Hatukukushirikisha wewe, tuliwalea kwa fahamu zetu, kwa akili zetu, mpaka tukakata tamaa, tukaona kwamba watu hawatuelewi. Kumbe Mungu, tulienda kinyume na mpango wako. Mpango wako ni kushirikisha wewe kila jambo ambalo tunatakiwa tulifanye majira haya Mfalme. Ninaomba toba na rehema Yesu. Yamkini pale ulipotupa nafasi ya kulea Yehova, hatukulea kwa usahihi, lakini Bwana neno lako limetufundisha Yesu. Tutakapoenda kulea sasa Yesu, tutaenda kuwalea watoto wetu, hata na kundi utakalotupa Yehova, tutalilea katika njia itakayokupenda, itakayokupasa wewe, na tutakapoishilia Mfalme, wataishia katika maisha ya kukutukuza wewe na kukufurahia wewe Mungu ishie milele. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen.